Haleluya! Karibu tena katika siku nyingine njema yenye kupendeza ambayo tutakwenda kujifunza kutoka katika kitabu cha Utenzi wa Uhakika, kitabu kinachoandikwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Chris Oyakhilome, kitabu ambacho kinatoka kila mwezi chenye neno la kila siku kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Haleluya! Leo ni siku ya tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2018 na tunao ujumbe wa kipekee kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Chris unaosema maisha yako ya ushindi katika Kristo, au maisha yako ni ya ushindi katika Kristo. Andiko la ufunguzi ni katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 38 ambalo linasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Andiko linasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Mchungaji anaanza kwa kusema, Biblia inaposema kwamba wewe ni zaidi ya mshindi, ni uthibitisho au hakikisho la ushindi. Wewe ni mshindi maisha yako yote. Hauwezi kushindwa kamwe. Haleluya. Mimi siwezi kushindwa kamwe. Hakuna kitu kinachoweza kudhuru au kukuathiri. Hichi ndicho ambacho Yesu alisema, hata ukinywa kitu cha kufisha hakitakudhuru kabisa. Kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 18 utapata hiyo. Mchungaji anaendelea kusema, hauwezi kuathiriwa kwa sumu kwa sababu uzima ulio ndani yako ni wa kiungu. Haleluya. Walakini Mkristo ambaye hajaliweka neno ndani yake na kujifunza kuweka imani yake katika matendo anaweza kuathiriwa kirahisi kabisa na misukosuko ya maisha. Hebu fikiri kuwa Mkristo ambaye amekula tu chakula na wala sio kitu cha kufisha, na bado unakuta anasumbuliwa na tumbo la kuhara. Ili hali katika nuru ya kile Yesu alichosema, chochote kile unachokula au kunywa hakitakuwa na madhara yoyote kwako. Kwa bado Yesu alisema chochote kile ambacho utakula hakitakuathiri, hakitadhuru mwili wako. Lakini kuna mtu anaweza akala tu bila kunawa mikono au akala chakula ghafla tumbo likamuuma. Mtu mwingine anasema niling'atwa na mdudu, ndiyo maana nimepata mizio au madhara haya. Watu ambao wanaathiriwa na mambo kama hayo hawajajifunza kuweka imani yao katika matendo. Hawajaelimika juu ya maisha yao ya ushindi katika Kristo. Haleluya. Tunaendelea kusema, kumbuka uzoefu wa Mtume Paulo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 28. Nyoka mwenye sumu kali alimng'ata na wala hakupiga kelele za vilio kwa maumivu. Badala yake alimshika yule nyoka na kumtupa katika moto bila kupata dhara lolote lile. Utapata hii katika Matendo ya Mitume sura ya 28 mstari wa 5. Biblia inasema wale waliokuwa wanatazama walikuwa wanasubiria kumwona Paulo akivimba, kuanguka chini ghafla na kisha kupoteza uhai au kufariki kutokana na sumu kali ya yule nyoka. Lakini hilo halikutokea. Walihitimisha kwa kusema kuwa Paulo atakuwa ni Mungu. Haleluya. Hakika, je, hicho sicho kile neno limesema kuwa ndivyo tulivyo? Kutoka katika Zaburi ya 82 mstari wa 6 inasema, ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Kwa kuzaliwa mara ya pili unakuwa wa kiungu. Uzima wako unakuwa hautegemei tena damu yako. Hii ndiyo sababu haupaswi kuteseka kwa maradhi yoyote yanayohusiana na damu. Sasa kwa kuwa u ndani ya Kristo, neno la Mungu ndilo uzima wa mwili wako. Roho Mtakatifu anahuisha mwili wako kwa sababu wewe ni hekalu lake lililo hai. Kumbuka kile alichotuambia katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 11 ambayo inasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atahuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Haleluya. Hili lilitimia siku ile Roho Mtakatifu alipokuja kufanya makazi yake katika vilindi vya moyo wako.
Ameuisha mwili wako, ameufanya kuwa usiodhurika kwa maradhi, magonjwa au madhaifu. Imarisha imani yako kwa kweli hizi. Haleluya. Naendelea kuishi maisha yako ya kiushindi katika Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi naomba tufanye ukiri huu mzuri kabisa pamoja. Sema, imani yangu ni imara na inashinda. Nimeshika hatamu za hali za maisha. Ninaishi maisha ya ushindi kipekee kupitia kutafakari kwangu na ukiri wangu wa neno. Haleluya. Ukiri mzuri sana. Inamaanisha unapotafakari neno la Mungu linakupa mtazamo tofauti katika maisha. Linakufanya uwe mshindi. Linakufanya uwe juu dhidi ya magonjwa, maradhi na mateso yaliyo ulimwenguni. Haleluya. Basi unaweza kujifunza zaidi katika somo ambalo tumejifunza siku ya leo kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 19 mpaka wa 20 na kitabu cha Mithali sura ya 24 mstari wa 10. Haleluya. Basi kumbuka somo la leo ambalo tumejifunza linasema maisha yako ya ushindi katika Kristo. Kwa hiyo maisha ya Mkristo ambaye ndio mtu aliyezaliwa mara pili ni ya ushindi siku zote. Hutakiwi kukubali madhaifu, hutakiwi kukata tamaa. Haijalishi hali unayopitia, haijalishi changamoto unazopitia. Kumbuka wewe ulizaliwa ili kuwa mshindi. Ulizaliwa ili kutimiza mapenzi ya Mungu ambayo ni mapenzi yaliyo bora, yenye utukufu, yenye ushindi, yenye amani. Mungu akubariki sana. Tukutane tena kesho muda kama huu kwa ajili ya utenzi wa hakika.